Mtazamaji wa TimesMajira, jina langu ni Maureen Paul na leo nipo Posta ambapo siku ya leo tutazungumza na wananchi kuhusu bajeti iliyosoma jana jijini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Na wananchi siku ya leo watazungumza wameipokea vipi bajeti iliyosoma jana na mabadiliko ambayo yamebadilishwa katika bajeti hiyo.
Naishukuru sana Bunge la Bajeti ya Jamhuri ya Muungano Tanzania kwa kutukamua sisi wajasiriamali wanyonge, hasa kwa watoto wadogo tunaosoma nao, mayatima tunaosomesha, kwamba kutoka darasa la kwanza mpaka form 6, kwamba serikali imetupa kipaumbele sana na tutapata juhudi ya kusomesha watoto wetu kwa hali na mali, japokuwa ni kipato chetu ni kidogo. Pia tunamshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu pamoja na Waziri wa Fedha kuweka katika msimamo mzuri wa kutoa ada bure kwa wanafunzi. Kwa kweli serikali tunaipongeza na tunaishukuru sana. Tunamuomba Mama Samia Suluhu atutafutie soko la wakina mama tuweze na sisi kujikamua, tutoke mabarabarani, kwa maana tunapanga vitu usiku au alfajiri. Ikifika saa 2 basi tunakimbizana na mgambo, tunashindwa kufanya biashara. Kwa hiyo tumekuwa na maisha magumu, japokuwa serikali imefuta kodi ya watoto shule, bado tuna tatizo hilo. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie. Pia tunaomba Tulia kokote kule aliko bungeni asikie kilio chetu kwa wajasiriamali wadogo wadogo.
Kuna kaya zilikuwa zinaathirika kuhusu na jambo hilo, kwa sababu walikuwa wanahitaji kuwasomesha watoto wao wafike katika viwango fulani, lakini kulingana na hizi ada kwa hiyo zilikuwa zinawafanya zile kaya kurudi nyuma kwa ajili ya zile ada. Kwa hiyo kama wamelitoa hilo jambo, ni jambo jema sana.
Zile pesa ambazo walikuwa wanatupa kwa ajili ya ada, kwa sasa watakuwa wanatumia kwa matumizi mengine.
Kwa upande wangu mimi kama mwananchi tumelipokea kwa mikono miwili na pia limetugusa kwa kiwango kikubwa, kwa kuwa ni moja kati ya faraja ambazo tulizokuwa tukizitarajia kwa kitendo cha Mheshimiwa Rais kuweza kufuta hizi ada kwa dada zetu na kaka zetu ambao bado walikuwa wanajihangaika kujikwamua, especially maeneo mengine kwa nchi yetu bado tunatambua bado ni maskini. Tukizungumzia hasa kama sehemu za mikoani, wako watu ambao walikuwa wanapata changamoto za namna gani ya kuweza kupata hizi ada ili kuweza kujikwamua katika jitihada zao za kimasomo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru. Tunashukuru sana sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mtazamaji, na hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam ambapo wamezungumzia bajeti iliyosoma jana jijini Dodoma na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Lakini kubwa kuliko wameongelea swala zima la kuondolewa kwa ada ambayo mwanzoni ilikuwa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, lakini kwa sasa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, jina langu ni Maureen Paul,